Hello, habari, karibuni sana katika kipindi chetu au katika darasa letu hili, darasa ambalo nimeliandaa la mafunzo ya bure ambalo linaenda kwa mada ya kwamba hatua 6 ambazo zitakazomsaidia mwanaume kuweza kuondokana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume jumla na kwa njia rahisi. Hizi ni hatua ambazo mwanaume yeyote anatakiwa kuzingatia kabla ya kutafuta suluhisho la upungufu wa nguvu za kiume. Na kinyume chake kwa yule ambaye hatozizingatia hatua hizi, yani ambaye hatofuata hatua hizi, basi atajikuta anatumia dawa nyingi sana, atajikuta anatumia gharama kubwa sana pasina kupata suluhisho la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kwa mtu ambaye atakayezingatia hatua hizi ambazo nitaenda kuzifundisha hapo mbele, basi atakuwa ni mwenye kuondokana na changamoto hii kirahisi sana. Kwa hivyo nakusihi tuweze kusikiliza, tuweze kufuatilia darasa hizi, mfululizo wa darasa hizi. Nina imani kabisa tutajifunza kitu kikubwa na tutaweza kuondokana na changamoto hii kwa njia ambayo ni rahisi sana. Kama tunavyotambua leo tatizo hili limekuwa ni kubwa sana miongoni mwa jamii zetu. Lakini changamoto kubwa imekuwa ni mfumo wa maisha ambao watu wengi wanauishi, lakini pia kutokana na mfumo wa maisha, vyakula tunavyokula, watu hawapati muda wa kupumzika, visababishi vinginevyo vimepelekea janga hili kuwa ni kubwa sana miongoni mwa jamii za watu. Na tafiti zinasema kwenye wanaume 10, yani kwenye wanaume 10 ambao tunawaona katika jamii zetu, wanaume 6 wana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Hizo ni kwa mujibu wa tafiti kwamba kwenye wanaume 10, wanaume 6 wana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo usije ukajiona una changamoto hiyo ukahisi kwamba wewe ni mtu wa kwanza kupata changamoto hiyo au ni wewe pekee ambaye una changamoto kama hiyo ya upungufu wa nguvu za kiume, bali lazima utambue ni janga ambalo linawakabili watu wengi sana. Kwa hiyo kupitia janga hili watu wamekuwa wakitengeneza fursa mbalimbali, wakiwauzia watu dawa mbalimbali kwa bei wanazozijua wao, pasina kuwapa elimu ya vitu vya kuzingatia au ni vitu gani ambavyo inatakiwa wazingatie kuweza kuondokana na changamoto hii. Kwa hiyo mimi nimeona niweze kutoa kwanza elimu ambayo itakusaidia wewe hata pasina kutumia dawa, pengine unaweza kabisa ukaondokana na changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo moja kwa moja nitaenda kuanza hatua ya kwanza, na katika siku ya leo tutaangalia takriban hatua mbili ambazo ni za msingi sana ambazo zitakusaidia kuweza kuondokana na changamoto hii katika afya ya uzazi au changamoto katika afya ya tendo la ndoa. Hatua ya kwanza kabisa ambayo leo tutaenda kuiangalia ni kwamba hatua ya kwanza ya msingi ya kuzingatia kabla ya kutafuta suluhisho la changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume, unahitaji kwanza kuijua maana yenyewe ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa sababu kuna watu ambao anakimbilia kutafuta dawa, anakimbilia kubugia madawa pasina kujua kwamba hiyo changamoto yenyewe maana yake ni nini, kwamba nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kiume yenyewe maana yake ni nini. Kwa hivyo atajikuta mwingine anaweza kawa hana tatizo, hana changamoto yoyote katika afya yake ya tendo la ndoa, lakini kutokana na ile pressure, kutokana na ile temper tunasema, basi anajikuta anakimbilia kutumia madawa pasina kuwa na ufahamu mzuri kuhusiana na tatizo hilo ambalo linamkabili. Kwa hatua ya mwanzo kabisa, ifahamu nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume na nguvu za kiume kwa ujumla ni nini. Tunaposema nguvu za kiume tunamaanisha ni ile hali ya mwanaume kuweza kulimiliki. Yani nguvu za kiume ni hali ya mwanaume kuweza kulimiliki tendo la ndoa vizuri. Ni uwezo wa mwanaume kushiriki tendo la ndoa katika hali ambayo ni nzuri. Lakini kinyume chake, upungufu wa nguvu za kiume yani ni hali ya mwanaume kutokuwa na uwezo wa kulimiliki tendo la ndoa au kushindwa mwanaume kushindwa kumridhisha mwenza wake, kushindwa kumridhisha mke wake, hiyo tunasema ni upungufu wa nguvu za kiume. Lakini maana inaendelea, tunasema upungufu wa nguvu za kiume ni kitendo cha mwanaume kushiriki tendo la ndoa Chini au kumaliza raundi ya kwanza chini ya dakika 4, na wengine wanasema dakika 5. Kwa hiyo ukijiona kabisa kwamba mwanaume unamaliza tendo la ndoa chini ya dakika 4 mpaka 5, basi ujue kabisa wewe una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sasa na hapa kuna watu ambao wanaenda vizuri kabisa, wanaenda vizuri, yani unakuta anashiriki takriban dakika 4, lakini sasa kutokana na ile kwamba pressure, watu wanataka amkomeshe mwanamke, amkomoe, anajikuta anatafuta dawa ya nguvu za kiume hali ya kuwa kumbe hana tatizo. Kwa hiyo ukiona unaenda dakika 4, dakika 5, basi wewe huna haja ya kutafuta dawa. Kuna mekanizmu ambazo wewe ukifundishwa basi zitakusaidia kabisa kuweza kwenda kwa muda mrefu. Wewe unakuwa huna tatizo na hauna haja ya kutumia dawa. Dakika 4 mpaka 5. Lakini ukiona unaenda dakika 2, wengine mpaka wanaenda sekunde, akiingiza tu amemaliza, ujue wewe una upungufu wa nguvu za kiume. Lakini maana inaendelea ya kwamba upungufu wa nguvu za kiume ni kitendo cha mwanaume kukosa hamu ya tendo la ndoa. Hii ni hali ambayo inawakumba watu wengi sana, na hii inahusianishwa na ukosefu au upungufu wa homoni ya testosterone hormone. Kwa mwanaume, kila mwanaume huwa na homoni ambayo katika mwili wake inaitwa testosterone hormone. Hii ni homoni ambayo inapelekea mwanaume kupata hisia au kupata ashki. Kwa unapoona kwamba hauna homoni, yani hauna hamu ya kushiriki tendo la ndoa takriban siku 4, siku 3, ujue kabisa wewe una upungufu wa homoni ya testosterone hormone. Kwa hiyo unahitaji vyakula au vitu ambavyo vitaenda kuboost ile homoni ya testosterone hormone. Kikawaida tafiti zinasema mwanaume kila siku anakuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini tofauti na mwanamke, anaweza kamaliza takriban siku 3, anaweza kamaliza wiki nzima hana hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini ukiona mwanaume unamaliza siku 3, unamaliza siku 4, huna hamu ya kushiriki tendo la ndoa, basi tambua ya kwamba una upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo yani kikawaida mwanaume leo kwa mfano ukishiriki leo muda huu saa 12 jioni, ina maana mpaka kesho saa 12 jioni hamu tena inakuwa imerudi. Kwa ukiona hauna hali ya hivyo kwamba unamaliza mpaka wiki hauna hamu ya kushiriki tendo la ndoa, basi tambua ya kwamba wewe una upungufu wa nguvu za kiume. Lakini tunasema maana inaendelea, upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya kushindwa kurudia tendo. Ni ile hali ya mwanaume ya kushindwa kurudia tendo. Umemaliza tendo la ndoa, unahisi uchovu, hauna hamu kabisa ya kurudia mpaka tena kesho yake. Kwa sababu na wewe pia tunasema unakuwa pia una upungufu wa hii homoni. Kwa sababu kwa mtu mwenye homoni, mwenye ashiki nyingi, akimaliza tendo la ndoa baada ya nusu saa, saa zima wengine wanaenda, anakuwa ni mwenye kurudia tendo. Lakini ukiona unashindwa kurudia tendo, ujue wewe una upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia maana inaendelea ya upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya mwanaume kushiriki tendo la ndoa hali ya kuwa uume wake umelegea, hali ya kuwa uume wake ni legevu, Uume wake ni legevu au kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa. Unaona? Kwa hiyo unakuta unashiriki tendo la ndoa lakini uume wako unakuwa ni legevu au unahisi maumivu wakati unaposhiriki tendo la ndoa. Ukiona dalili hizi, basi tambua ya kwamba moja kwa moja una upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kama una ishara hizi, basi wewe unahitaji vitu ambavyo vitaenda kukuweka sawa, na tutaangalia hapo mbele sana namna gani ya kuondokana na changamoto kama hizi. Lakini ukiona haupo katika hizo maana ambazo nimezitaja, basi tambua ya kwamba kabisa wewe hauna upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo usihangaike, usitumie gharama yote. Kama unafika dakika 4, dakika 5 na unataka kuzidisha, basi tutakufundisha mekanizmu ambazo zitaweza kufanya uweze kuongeza dakika. Kama ulikuwa unafanya 5, uweze kuongeza uweze kufanya 10. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya msingi ya kuzingatia kwa mtu ambaye anahitaji kutafuta suluhisho la upungufu wa nguvu za kiume. Asanteni sana na